Salama, safi.
Unaendeleaje? Hebu nikutambue kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Rehema Dangwa.
Okay, unaishi maeneo gani huko?
Naishi maeneo ya Gorani,
Golani pia Msewe au ya Saranga?
ya Suka.
Ya Suka.
Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho wewe kinakukera unapokuwa umeenda dukani?
Kitu ambacho kinanikera nikienda dukani naweza kusema labda kukuta foleni.
Ukikuta foleni nini kinakukera?
Yeah.
Kwa sababu wewe umekuchelewa.
Kwa sababu huwezi jua huku nyumbani nitakuwa na mahitaji yangu na labda nitakuwa na haraka, kwa hiyo nikienda pale itanibidi nisubiri.
Mm. Mhm.
Yes.
Hasa kusubiri wewe kuna kukera nini kusubiri?
Yaani kile kitendo cha kusubiri, kumbuka na mimi na majukumu yangu nimeacha.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo hivyo.
Unaonaje kwamba labda wewe ungewahi asubuhi labda saa 12 ndio ufike kuliko usubirie foleni?
Sasa muda huo labda ndo unakuta ndo unakihitaji hicho kitu.
Kwa unapokuta foleni unaboreka.
Sana.
Unataka kusemaje kwamba yule mhudumu ndio anakuwa slow au watu wanamsumbua au yuko peke yake au nini?
Mhudumu anakuwa yuko slow.
Mhm.
Yeah.
Kwa mhudumu akiwa slow wewe unakerwa.
Yeah, inabidi achangamke kwa sababu watu tunakuwa tuna majukumu mbalimbali.
Tuachane na dukani twende nyumbani. Wewe kama mhudumu anakuwa slow, wewe nyumbani unaona speed gani ya kupika?
Yeah, niko sharp.
Namna gani kwamba chakula unaweza kukipika kwa muda gani na kesho kikao kimeiva kwa muda gani?
Sijai kuhesabu lakini huwa niko sharp. Yaani ninachojua ni kwamba niko haraka sana.
Uko haraka sana.
Yes.
Wageni wakija, kwa mfano mimi nikija nyumbani, niseme nitasubiri muda gani? Kwa muda gani wewe umepika chakula mpaka kiive kimemalizika, na muda gani mimi nitakaa ili ni
Kwanza inategemea na aina ya chakula. Sababu
cha haraka haraka? Kwa mfano nimekuja na umesema mgeni amekuja nimtengee chakula,
wali, labda wali.
wali una haraka zaidi kuliko ugali.
Yes.
Nimekuona uko smart.
Thank you.
Hizi nguo unashona mwenyewe au ulinunua?
Hapana, nimenunua.
Umenunua?
Yeah.
Kikawaida ukitaka kushona nguo, viatu, sio kufanya nini kichwani, unapigaga mahesabu ya shilingi ngapi?
Vitu vingine ni private. Sababu siwezi nikasema gharama. Unajua vitu vingine inabidi ibaki kwa private yangu.
Kwa nini huwezi kusema gharama?
Aisee.
Mbona wenzio wanasemaga, wanataka kuniambia wanajionyesha?
Si kwamba ni kujionyesha lakini mi sija, yaani ni mipaka ambayo nimejinaniliu. Sometimes unaweza ukachukua kitu kinaweza kikawa cha bei rahisi lakini yaani the way tu utavyojiweka lakini ukaonekana uko smart sana, yaani kiasi kwamba mtu ukimtajia ile bei anaweza akakataa. Umeona? Kwa hiyo yaani sio rahisi sana. Yaani huwa sipendi sana kuongea vitu vyangu, yaani especially labda umenunua nguo shilingi ngapi au kiatu hicho au nywele au nini, huwa sipendi kwa kweli.
Lakini kupika umetuambia ni vitu vyako pia, na hiyo ni talanta yako.
Yeah, ni vitu vyangu. Yes.
Sasa mbona umeisema?